Watu wamepata burudani, watu hela zao hazijaenda bure baada ya 5G ambayo Yanga ameishusha kwa Zalan. Niko na mwalimu tangu awali kabisa alikwambia leo watu wanaendelea kupigwa kama ngoma. Mwalimu, kicheko ama tabasamu?
Unajua kitu kimoja ndani nikwambie. Nikwambia tunashinda goli 10. Mechi iliyoisha tumeshinda goli 4, leo tumeshinda goli 6, refa moja amekataa, matano amekubali. Kwa 10 yamekamilika kama nilivyosema. Kwa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. CAF wasipokuwa serious msimu huu, mipira tutaimaliza. Nasema CAF wasipokuwa serious msimu huu, mipira tutaimaliza. Ile ni hat-trick ya pili. Tumeweka rekodi katika barani Afrika. Hakuna timu ambayo imepiga hat-trick mbili mfululizo, consistency hakuna. Ndo Yanga, hii Yanga ya GSM, hii Yanga Engineer Hersi, hii ya Arafat, hii Yanga mzee baba ya CEO mzee ya Simon. Hii atapigwa mtu kama ngoma nimesema. Sisi tunaenda hatua ya pili kibabe. Tunaenda hatua ya pili kama wanaume wa nchi hii. Tunaenda hatua ya pili kama bingwa ligi kuu Tanzania bara na bingwa mtarajiwa klabu bingwa. Hii ndo Yanga ambayo leo Aucho yuko benchi, Shabani Juma yuko benchi, Morrison yuko benchi. Mtu amepigwa kama ngoma goli 5. Ndugu zangu, tarehe 23 tuna jambo letu. Tumesema Mgunda anataka tumpime kama yeye ni mnene au ni mwembamba. Tarehe 23 tutathibitisha kama ni mwembamba au ni mnene. Yanga hii haishikiki katika msimu huu. Na mimi nataka niwaambie, CAF unatakiwa muelewe. Mashindano ya klabu bingwa anatakiwa aende bingwa wa nchi. Asiende mshindi wa pili, asiende mshindi wa tatu. Kwa sababu mkienda huko mnatuchafulia jina. Hawa timu ndogo ndogo zinazochipukia kesho zikitolewa, kesho kutwa zikitolewa, tutaonekana wote Tanzania tuko ovyo. Kuna timu ya Djibouti ilikuja hapa, wacheza saa 4 si saa 8, wakapigwa goli 1-0. Wakaenda kule kwao, wakatangaza, wakasema Tanzania hakuna mpira. Kumbe walimfunga Simba, hawakumfunga Yanga. Kwa maana yake CAF mheshimu haya mashindano. Bingwa wa nchi ndo aende. Mnavochanganya huu mseto, mshindi wa pili wa tatu aende kuna kabingwa, mnatuzalilisha. Sisi tunataka kombe la kabingwa. Na engineer amesema msimu huu tusipofika hatua makundi, na mimi nasema tusipofika finali, Yanga hii itachukua zaidi ya miaka 10 kwenda fainali ya kabingwa, kwa sababu kizazi hiki ni kizazi cha dhahabu, yani kizazi cha pesa. Kwa Yanga msimu ujao tutauza karibia wachezaji wengi sana, na engineer ameniahidi dirisha dogo anamleta Haaland. Jenga picha hapa, una Mayele, una Haaland, mtu atapigwa zaidi ya goli 100 katika msimu unaokuja. Umeelewa?
Mchezo umekamilika, Yanga anaenda katika hatua inayofuata kwenye NBC Premier League. Tahadhari gani ambayo timu zinatakiwa zichukue kuelekea katika michezo ambayo anaenda kukutana na Yanga ambaye dozi yake ni nene kweli kweli, dozi ya 4G, dozi ya 5G na kuendelea?
Nataka niwaambie timu ambazo za NBC kwanza wenyewe wanajijua, wenyewe wote wanajijua kwa dozi ya safari hii tunaiongeza kulingana na ugonjwa wako. Kwani mtu mzima akiumwa anameza panado ngapi? Mtoto mdogo Kwa maana yake ukiwa mkubwa, ukiwa jeuri, ukiwa kama Simba jeuri, tunaanza 2 kwenda juu.
Moja.
Ukiwa mdogo kama Azamu, kama sio Mtibwa, tutapunguza. Kwa maana kulingana na ugonjwa wako, kulingana na umri wako, tutakupa dozi hizo. Simba ni jeuri, Azamu ni jeuri, tutawakunguta kulingana na ujeuri wao. Ndio maana tukasema tarehe 23, tarehe 23 njooni hapa. Wewe uniwekee namba 2, sijui uniwekee Baba Esther, namba 3 uniwekee sijui wa Dubai, sijui Watala. Mimi na Morrison, na Kisinda, na Mayele, nina Aucho, na Aziz Ki, namtia Simba zaidi ya goli 10. Tarehe 23 labda singize timu. Mimi nakwambia kweli. Kwa sababu Yanga hii utamzuia nani? Yaani unamzuia nani? Yaani utaenda na Yanga hii una mzungu mbele ukasema uifunge Yanga. Yaani Yanga hii uende una chama ndio mfunge Yanga. Kama wote walikuwepo na tumewadunda, ni nani kikwazo kwetu sisi? NBC tumesema msimu huu kwa watu andalie barabara. Serikali, hebu tuandalie barabara. Kombe tutaanzia Kigoma, labda tutaanzia Shinyanga, tutaanzia Tabora, tutaanzia wapi, jinsi la kutembeza. Kwa sababu msimu huu tulitembeza Dar es Salaam, tunataka tutembeze katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa ndo kazi ya serikali. Lakini ukiniambia ni nani atanuzuia, hakuna kunizuia katika msimu huu. Nipo kileleni, mwanaume yupo kileleni, na wewe unajua la kuwa kileleni.
Injinia amewapunguzia mashabiki kiasi cha kuingia uwanjani. Mashabiki wameweza kujitokeza baada ya kiasi kupunguzwa. Una lipi la kumwambia, hususan kuwapa nafasi mashabiki ambao walikuwa hawana uwezo wa kufikisha hata angalau 5,000, lakini leo kwa 2,000 wameweza kujitokeza kwa wingi wao? Lipi la kusema?
Namwambia kakaangu injinia, kama Mungu anagawa baraka, umepewa baraka. Kama mashabiki wa Yanga na chama Yanga wameamua kukuchagua wewe kama rais kijana, rais wa maisha, kuonesha mfano, huu ndo mfano wa rais kijana. Kwa maana tunasema vijana wapewe nafasi, ndo hivi. Kiingilio shilingi 2000 umeona pale uwanjani. Watu mpaka wamekanyagana. Mimi kama nagawa pepo moja kwa moja peponi.
Lakini kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, nitakuombea kwa Mungu Baba akupe uwezo na ujana wako endelee namna hiyo. Na jina lako siku ya mwisho litaandikwa na wino wa dhahabu kule mbinguni. Kazi ambayo unaifanya Yanga, hakuna kiongozi aliyopita amefanya kazi kama hii. Hakuna ambaye amemleta Morrison, hakuna amemleta Aziz Ki, hakuna amemleta Mayele. Kwa kazi ambayo umeifanya, mimi sigai baraka na mimi sio chochote. Maombi yangu tu mimi nakuombea kwa Mungu. Mungu akupe umri mrefu, akupe baraka, akupe busara. Msikilize kila mtu. Mimi engineer ananisikiliza, hawezi kuamini mzee baba. Nikuoneshe message zake, nikuoneshe. Nikuoneshe. Nikuoneshe.
Neno la mwisho kwa mashabiki kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League tarehe 29 ambapo naenda kukutana na Ihefu. Una lipi la kuambia mashabiki kuelekea katika mchezo huu?
Ndugu zangu mashabiki wote wa Yanga ambao mnapenda safari ya kwenda Mbeya, Mbarali. Nauli shilingi 50,000. Yanga HQ, headquarter, wenye mpira wao. Kila Yanga yupo nao wapo. Wameweka yuko kiingilio. Ambao kama una mtafute mkurugenzi. Tutasaidia ambao hawana. Ambao wengine watabana na kazi, tuchangie watu twende na safari. Yanga anatakiwa iungwe mkono na kila mwananchi wa nchi hii ambaye kama hesabia kuna sensa. Kama hujahesabia kuna sensa usiunge mkono. Lakini kama raia nchi hii umehesabia kuna sensa, maana yake ni mwananchi. Uunge mkono timu ya wananchi, timu ya Mama Samia, timu ya Mpango. Si umeelewa? Hii timu ya wananchi. Huu ni muhimili wa nchi. Ukiacha dola, ukiacha mahakama, ukiacha bunge, ukiacha serikali, muhimili mwingine ni Yanga. Kwa unapochangia muhimili kama huu, kwa maana yake unasaidia Yanga. Kwa maana yake GSM mambo anayafanya. Umenipata? GSM mambo anayafanya. Kaka yangu Garibu mambo anayafanya. Baba yangu Garibu mambo anayafanya. Naweza nikalia kwa sababu anafanya mambo makubwa kweli kweli. Vijana mimi nawaomba, twende tukaiunge mkono timu yetu tunapocheza na Ihefu. Inacheza Mbarali. Twendeni kwa wingi tukaoneshe dunia. Twendeni kwa wingi tukaambie Mbeya hii ndo Yanga. Tutoke Dar es Salaam, toka Mtwara, toka Kigoma, nenda ukachangie timu yako. Nenda kasupport timu yako. Unaposupport Yanga maana yake unasupport maisha ya watu. Yanga ndo inakupa insurance ya maisha hapa kuishi duniani. Kama sio mshabiki wa Yanga kwa timu nyingine maana yake unapata kero, mateso, chuki. Yanga ndo inakupa furaha. Yanga ifungwi. Wewe timu alifungwi duniani kama leo unasemaje sasa kuna kuunga mkono? Si unasemaje? Na kule juu kuna baridi, si umeelewa? Kule juu kuna baridi na mzee wa kutetema anafanya tetema, mambo yanaendelea. Hapo vipi?
Asante sana.
Hapo vipi?
Hapo poa.
Naambia ndugu zangu, tuunge mkono. Hii ndio timu yetu hii. Hakuna timu nyingine kama hii. Hakuna timu hapa furaha kama hii. Mimi nanenepa kwa ajili ya Yanga mzee baba. Super TV isogezee Yanga yetu. Super TV. Asante sana ndugu yangu. Karibu tena.
Naam, huyo ndio mwalimu ana.